Naam, tangu kuzaliwa kwangu mpaka sasa na umri wa miaka 86, hakika nayajutia mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, nilipokuwa kwenye umri kati ya miaka 22 mpaka 23 nilijikita katika anasa na nikiamini kila kitu kitakuwa sawa. Nililizika na elimu niliyokuwa nayo pasipo kujua kuwa kuna jitihada inahitajika zaidi ya elimu hiyo ambayo ninayo ili kuweza kufikia malengo yangu. Jambo la pili ambalo najutia kwa sasa, nilikuwa nikiwang'ang'ania watu ambao walikuwa wakiniumiza kila siku, nikihisi kuondoka kwao kunaweza kuwa ni gepo kubwa katika maisha yangu, lakini nimetambua kitu, kumbe ndivyo sivyo kabisa. Na jambo la tatu na la mwisho ambalo linaniumiza sana na sitolisahau katika maisha yangu, nilipoyapuuza maneno niliyoelezwa na marehemu baba yangu. Baba yangu aliniambia hivi, katika maisha hata siku moja kama mwanaume nisisubutu kujikatia tamaa kabisa. Aliniambia nikishindwa kupaa kwa kufanya jambo fulani, basi nijaribu kukimbia kwa kufanya jambo lingine. Nikishindwa kukimbia, basi nijaribu hata kutembea. Nikishindwa kutembea, nijaribu hata kutambaa, lakini kamwe nisisubutu kukaa. Simulizi hii inakujia hivi karibuni. Bila shaka tutajifunza mengi ya mzee huyu mwenye umri wa miaka 86 ambaye anataka kutueleza kupitia Pangapanga Simulizi Mix. Basi sauti hii unaosikia ni ya mimi msimuliaji wako Labani Pangapanga kupitia hapa hapa PSM kwa maana ya Pangapanga Simulizi Mix. Asante na karibu.